الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwa kila jambo, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe ambaye anayeweza kumwokoa wala kumwongoza. Imani itakayokusaidia ndugu yangu, itakayonisaidia, itakayomsaidia kila Muislamu ni pale ambapo utaishi ukafikia kufa huko Muislamu, ukiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake Allah. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana hadithi na sahaba za kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata mwenendo na mafunzo sahihi aliyotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Tunakuomba Mola wetu tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, tutafute ucha Mungu kwa hali zote ili tuweze kufaulu duniani na akhera. Ninakuhusieni kama kawaida yangu, tunapokuwa tunapata fursa ya kukutana kwenye nyumba yake Allah, huwa ninapenda kutoa usia kabla ya kusoma darsa, na usia wangu wa leo ambao ni mfupi sana, ila ni mrefu pia kama mtataka uweze kuwa mrefu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku moja maswahaba wake walimuuliza Mtume, sawa na hadithi sahihi aliyopokea Imamu Tirmidhi na Sheikh Nasruddin Al-Albani akaisahihisha akasema ni sahihi. Anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasu al-janna faqal taqwa Allahi wa husnul khuluq wa suila an akthari ma yudkhilu an-nasu an-nar faqal al-famu wal-farj. Ndugu zangu Waislamu, maswahaba walimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nasu al-janna, ni kipi, ni matendo gani, ni ibada gani, ni kitu gani ambacho kitawapelekea idadi kubwa ya Waislamu kuipata pepo? Allah tujalie pepo ya mafikio yetu. Ni matendo yapi? Ni kitu gani kitakachowapelekea wengi katika Waislamu waipate pepo? Mungu ajalie pepo ya mafikio yetu. Mtume akajibu akasema, takwa Allah wa husnul khuluq. Akajibu tu majibu haya mawili, mambo mawili mkishikamana nayo vilivyo, mkiyatekeleza ipasavyo, mtakuwa miongoni mwa wale watakaopata pepo, na ndicho kitakachopelekea idadi kubwa ya watu wapate pepo. La kwanza, Mtume akasema takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi mashehe zetu wanatuhusia usikum wa nafsi bitaqwa Allah, Ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tumche Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kutekeleza mambo haya, hakuna la tatu. Kaifa tattaqillah, vipi utamcha Mwenyezi Mungu? Vitu viwili. Cha kwanza, bifi'li lmamurat ala qadri istita'atik, utekeleze kila alichokuamrisha Allah, kila alichokuamrisha mtume wetu Muhammad. Kwa lugha moja, utekeleze kila ilichokuamrisha dini ya Kiislamu, lakini kwa kadiri ya uwezo wako wewe. Hatuko sawa katika kutekeleza amri. Kuna watu ni wepesi katika kusali sala za sunna, washindilia hapo. Kuna wengine ni wepesi kwenye masuala ya kwenda kuzika na kusimamia vilio, washindilia hapo. Na kuna wengine ni wepesi kwenye swaumu za sunna, watekeleze hapo. Na kuna wengine ni wepesi kwenye kufata madarasa, na Mungu ametoa ruhusa akasema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kadiri ya uwezo mnaweza. Ucha Mungu tunaupata vipi? Mambo mawili. Takwa Allah, la kwanza bifili maamurat, kutekeleza maamrisho yake Allah sawa na nini? Na uwezo wa kila mmoja. Sawa jamani. La pili, tunaupata ucha Mungu vipi? Watarki almanhiyat, na kuacha kila alichotukataza Mungu, kila alichotukataza Mtume, kila ilichotukataza dini. Kwenye kukatazo, kwenye makatazo hakuna eti kwa kiwango tunachoweza. Kwenye makatazo sisi wote tuko sawa. Anasema hivyo Mtume, mtakapokuamrisheni jambo litekelezeni kwa kiwango mnachoweza. Wama nahaitukum anhu fantahu, na kila nilichokukatazeni acheni. Kwenye katazo kusema kwa kiwango hamna, ni kuacha. Kwa hiyo ukimwona mtu mathalan ni mvuta sigara, wapo Waislamu, na sigara ni haramu, na bahati nzuri na wanayovuta akipinga ile neno haramu hasemaji ni halali, anasemaga ni makruh. Wal makruh inda salafi salih kana bimanzilati alharam. Ukisikia kitu anasema ni makruh, akipendezi, zama za maswahaba, zama za waja wema matabiin, kila chenye kinaitwa makruh walikuwa wanasema ni haramu. Zama zetu juu imani imeshuka, mtu anatafuta penye atabunda, anatoka pale kwenye haramu ndio anakuja, ah, Sheikh, sio haramu lakini ni hasemi ni halali. Makruh Sheikh, maana ni haramu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallam akasema, ninapokukatazeni acheni. Ukimwona mtu anavuta sigara ukamkemea, bwana ni haramu, anakwambia ni makruhu, ni haramu, ni makruhu. Sheikh, niombee dua Sheikh, najitahidi Ramadhani kuna wakati, lakini ikifikia muda wa kufuturu bado ninashindwa. Unaambia hakuna vya bado unashindwa. Kwenye katazo ni kuacha tu, hakuna cha hivyo. Ukiona dhambi imekushinda kuacha, ilaumu nafsi yako, usilete hoja kwamba ni vigumu. Mungu hawezi kutukataza kitu kigumu, na wallahi thumma wallahi, kila alichotukataza Allah, kila alichotukataza Allah, kila alichotukataza Mtume, kila ambacho Uislamu uliharamisha kina madhara na sisi kwenye maisha yetu ya duniani na kesho akhera, kwa sababu Allah anatujua zaidi ya jinsi tunajijua. Hawezi kutukataza Mwenyezi Mungu kwenye kitu ambacho anajua kina faida na sisi abadan. Hata kama akili yako kwa mapungufu yake utaona kwamba kina faida. Mathalan, kuna watu wajinga wanaona kama kwenye riba na Bank Lambert kuna faida, ni upungufu wa akili yao. Haiwezi kawekwa kuna faida Mungu akatukataza abadan, ina madhara. Na hili nalizungumza, wanaelewa wenye kuelewa. Mungu alisema alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, wale wanaokula riba, wale wanaotumia riba, wanakopa, wanakopesha, hawasimami, hawali, isipokuwa ukiwaona walivyo akili zao na misimamo yao, Kama alivyo mtu ambaye ametekwa na shaitani, ameshikwa na pepo, yani akili haziko sawa. Na watu wenye madeni ya banki makubwa kaka, hawalalagi, hawasinziagi, hawana utulivu katika nafsi. Hata kama utaona na majumba, ana maremorki, ana magari, hana utulivu. Allah anaweza akakupa uwezo wa mali tena nyingi, akakunyima utulivu. Na Allah anaweza akakupa vichache vidogo kwenye pato na akakupa utulivu mkubwa. Mwenye akili timamu anamwombaga Allah ampe utulivu wa nafsi, na ndiyo maelekezo alituelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume kila alichoelewa kwamba ni kheri kwetu, mtume wallahi ballaghana iyah, alitufikishia mtume kwenye hadithi sahihi. Mtume akasema nini? Laisat alibratu bikathrati alghina, laisat alibratu bikathrati alghina wa innama alibratu bikathrati ish wa innama alibratu ghina an-nafs, au kama qala rasul. Mtume anasema kinachozingatiwa, kinachotakiwa sio kumiliki vingi, bikathrati alghina, maana mtu uwe tajiri sana uwe na lakini kinachohitajika kwenye maisha ya binadamu ni mtu kuwa na nafsi ya kutosheka. Anasema mshairi wa Kiarabu, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa. Idha kunta dha qalbin qanu'in, Mungu akikujalia akakupa nafsi ya kutosheka, Allah tujalie tuwe na hiyo ya rabbal alamin, Allahumma amin. Wewe na mmiliki na mfalme wa duniani mnakuwa sawa. Amekula kuku, amekula nonzi, amekula saa sijui chakula first quality na nini, amerizika. Na wewe umekula zako mkubi pengine na vijumba, umerizika. Kurizika egal kurizika. Lakini ukiwa hauna nafsi ya kurizika kaka, hata Mungu akupe utazidi kuona tu kama hujapata. Sasa mtume wetu Muhammad akatuonyesha kwamba kitachowaingiza peponi kwa idadi kubwa Waislamu ni vitu viwili. Cha kwanza takwa Allah, cha Mungu, na hilo tumeshalisema. Cha pili akasema wa husnul khuluq, na tabia njema. Tabia njema, Allah atupambe kwa tabia nzuri. Muislamu unatakiwa uelewe tabia njema ni nini. Nikianza kueleza tabia njema hatutatoka hapo, na darsa linaweza likakosa kuisha, lakini mimi nitajitahidi tu nifupize, maana nikisema tabia njema nyote Kiswahili mnakisikia. Nitaifupiza kwenye vipengele viwili. Allah niwezeshe niweze kufikisha. Allahumma amin. Kipengele cha kwanza, tabia njema utaijua kwa mwenzako vipi? Ukimwona rafiki yako, ukimwona jamaa yako yuko na aibu, anasikia aibu, anasikia haya kukwambia jambo la maasi, jambo la madhambi, anasikia aibu kulitamka, kulikwambia tukafanya hivi, basi jua na tabia njema. Sio, mnanielewa? Kinyume chake, kimwona rafiki yako, jamaa yako ni mzito kukwambia tendo, jambo la ibada la taa, basi ana tabia mbaya. Kuna mtu ni mwepesi, kila mtu ana rafiki zake anawajua. Mungu aniepushe nao, alhamdulillah, sina waifu wala uzaki nafsi wala sitakasi nafsi yangu. Kuna watu mwenzake kumwambia hivi, twende kumziki, ni kama maji ya kunywa, twende zetu kumziki, twende pikniki, twende kwa ile demu. Nasikia hicho kineno eh? Ukimwona huyo rafiki yako anakwambia hivyo, basi huyo ana tabia mbaya.
Yaani hana hata aibu kutamka hicho kineno. Kinyume chake, ukiona jamaa uko na jamaa zako mkundi, alafu wewe unasikia aibu kuambia hivi, twende kudarasa, twende tukasikie mawaidha, basi ujue umeharibika. Kawaida mwenye tabia njema huwa anajisikia fahari anapokuwa anahimiza wengine au anatamka jambo linamridhisha Allah, huwa anajisikia fahari. Wazee, twendeni kwenye darasa, wazee, tuwai Ijumaa. Leo unasikia na raha, lakini jamani, nikiwaambia watanielewa aje hao? Kaka, hawakufai. Ushaona, unaogopa kwamba nikisema swala la ibada mbele ya hawa watanielewa, labda najifanya mcha Mungu, labda najitia. Hawa hawakufai. Hicho ndio kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili kinahusu kila ambaye alishaoa au vijana wetu ambao hawajaoa akiwahusu, Allah awapambe kwa tabia nzuri. Kila alishaoa alishaolewa katika kina mama. Kipimo cha pili ni kile napenda kusema mara nyingi, kila mzazi wa kiume anamtakiaga binti yake apate mume mzuri kitabia, kimwenendo, kiuchamungu, kiuwezo. Na kila mzazi wa kike anamtakiaga kijana wake apate mke mtulivu, mjengaji, mvumilivu. Utajuaje kama una tabia nzuri? Madama uko mwanamume ulishaoa, ukiona kama nafsi yako wewe inakukubalia kuomba dua, wewe mwanaume, ewe Mola wangu, ninakuomba umpe binti yangu mume mwenye tabia kama zangu, basi una nzuri. Kuna wazazi hiyo dua hawezi kuiomba kwa sababu bali linsanu ala nafsihi, yani mwenyewe Mungu nakuomba binti yangu mjalie apate mume ya Rabbi, nakuomba lakini asiwi kama mimi, basi ana tabia mbaya. Na vile vile mama, mwana mama mwenye ndani ya ndoa, ewe Mola wangu nakuomba mjalie kijana wangu ampate mke mwenye tabia kama zangu, basi yuko vizuri, jua anajijua. Lakini akijua kama ni mkorofi, ni cha mdomo, wako wazazi wako hivyo, wamesumbua wengine wa baba zetu na nini, yeye mwenyewe Mungu nakuomba kijana wangu nampenda sana, namhurumia, usimpi kama mimi, basi ana mapungufu. Kwa hiyo vijana hamjaoa hapo wamuingii, na mabinti hawajaolewa hapo. Tabia njema. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akaonyesha kwamba tabia njema ndio itakuwa nzito zaidi kwenye mzani wa mema siku ya Kiyama. Akasema Mtume, athqal, ismu tafdhil ala wazni af'al, athqalu shay fi mizani al-abd yawm al-qiyama, kitakachokuwa kizito zaidi kwenye mzani wa mja siku ya Kiyama katika matendo. Mtume akasema husnul khuluq, tabia njema, na tabia itapimwa. Allah, tunakuomba utujaze tabia njema.